Basi tunaenda kuanza ibada yetu ya kumwabudu Mungu. Niwakaribishe praise team kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Karibuni sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi chukua nafasi yako kumshukuru Mungu kwa kuwepo nyumbani mwake. Mwambie tu Mungu asante, niko tayari kwa kile ambacho umeniandalia mchana wa leo. Nyosha tu mikono yako, mshukuru Mungu kwa maneno yako. Mwambie tu Yesu, hakuna kama wewe. Asante kwa ulinzi, asante kwa kunitunza mpaka kufikia majira haya. Nimeuona mkono wako, nimeuona upendo wako Yesu, nimeziona huruma zako Bwana kwangu. Kama ungehesabu maovu yetu, hakuna ambaye angesimama leo, lakini kwa rehema zako na neema zako Bwana tuko jinsi tulivyo. Hebu mshukuru Mungu, mwambie tu asante.
Wakati mwingine tunakwenda kumsifu Mungu. Kaa tayari kwa ajili ya kumsifu Mungu. Karibu praise team kumsifu Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Wakati ambao tunakwenda kumsifu Mungu. Haleluya. Tunakwenda kusema kama sio Yesu tungekuwa wapi? Haleluya. Unaweza kumchezea Yesu pale
Siku ya leo. Asante tena kwa ajili ya watoto wako Mungu walienyosha mikono yao katika chombo hiki. Ninakusihi uliye Bwana na Mwokozi wetu, nenda pamoja nao Bwana, tembea pamoja nao Bwana, angalia vyanzo vya mapato yao, angalia afya zao, angalia familia zao, kila mmoja kwa kadri ya uwezo. Wewe ni Mungu, funika kila palipo na mapungufu, jidhihirishe ya kwamba wewe upo majira na nyakati zote. Bado tuko mbele zako, jicho lako linaona, tutazame jinsi tulivyo, tupime, tutuone, utuokoe.
Kwa ajili ya kuabudu mtumishi wa Mungu atakapokuwa anaipandia madhabahu. Karibu praise team kwa wimbo mfupi.
Nasema bili imetoka ya milioni 1. Amina. Hamjaona hicho kitu? Naam, tumeona. Sasa hilo ni jaribu ndani ya jaribu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie kwanza kitabu cha Waamuzi, tuone ule mstari wa Waamuzi 3, tutasoma ule mstari wa kwanza hadi ule wa 4, alafu tutaendelea kadiri Mungu atakavyotujalia. Bwana asifiwe sana. Neno linasema hivi: basi haya ndiyo mataifa ambao Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita, hasa hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti na Wakanaani wote na Wasidoni na Wahivi walio katika kilima cha Lebanoni, toka mlima wa Baal Hermon mpaka kuingia Hamathi. Naye aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, apate kujua kwamba wataisikiliza amri za Bwana alizowaamuru baba zao kwa mkono wa Musa. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni katika hatua za wana wa Israeli kutoka katika utumwa kwenda katika nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe. Mungu alipoangalia wana wa Israeli akagundua kwamba hawa ni watoto wangu, ni kweli ninawapenda, lakini siwezi nikasema ninawapenda sana. Yaani unapokuwa na mtoto ukiumpa mteremko wa moja kwa moja anajua ndio maisha. Amina. Akasema hivi, sasa Mataifa matano ya hawa watu, watu wa vita, ili hawa watu ni wakorofi, ili hawa watoto wangu wanapokwenda katika njia zangu lazima wakutane na misukosuko. Amina. Kwa sababu watakutana na misukosuko, ndipo nitakapojidhihirisha kwamba hawa watoto wangu wananipenda au hawanipendi. Bwana asifiwe sana. Nasema bili imetoka ya milioni 1. Amina. Hamjaona hicho kitu? Naam, tumeona. Sasa hilo ni jaribu ndani ya jaribu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie kwanza kitabu cha Waamuzi, tuone ule mstari wa Waamuzi 3, tutasoma ule mstari wa kwanza hadi ule wa 4, alafu tutaendelea kadiri Mungu atakavyotujalia. Bwana asifiwe sana. Neno linasema hivi: basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita, hasa hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti na Wakanaani wote na Wasidoni na Wahivi walio katika kilima cha Lebanoni, toka mlima wa Baal Hermon mpaka kuingia Hamathi. Naye aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, apate kujua kwamba wataisikiliza amri za Bwana alizowaamuru baba zao kwa mkono wa Musa. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni katika hatua za wana wa Israeli kutoka katika utumwa kwenda katika nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe. Mungu alipoangalia wana wa Israeli akagundua kwamba hawa ni watoto wangu, ni kweli ninawapenda, lakini siwezi nikasema ninawapenda sana. Yaani unapokuwa na mtoto ukiumpa mteremko wa moja kwa moja anajua ndio maisha. Amina. Akasema hivi, sasa nitayaacha mataifa matano ya hawa watu, watu wa vita, ili hawa watu ni wakorofi, ili hawa watoto wangu wanapokwenda katika njia zangu lazima wakutane na misukosuko. Amina. Kwa sababu watakutana na misukosuko, ndipo nitakapojidhihirisha kwamba hawa watoto wangu wananipenda au hawanipendi. Bwana asifiwe sana. Nasema bili imetoka ya milioni 1. Amina. Hamjaona hicho kitu? Naam, tumeona. Sasa hilo ni jaribu ndani ya jaribu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie kwanza kitabu cha Waamuzi, tuone ule mstari wa Waamuzi 3, tutasoma ule mstari wa kwanza hadi ule wa 4, alafu tutaendelea kadiri Mungu atakavyotujalia. Bwana asifiwe sana. Neno linasema hivi: basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita, hasa hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti na Wakanaani wote na Wasidoni na Wahivi walio katika kilima cha Lebanoni, toka mlima wa Baal Hermon mpaka kuingia Hamathi. Naye aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, Apate kujua kwamba wataisikiliza amri za Bwana alizowaamuru baba zao kwa mkono wa Musa. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni katika hatua za wana wa Israeli kutoka katika utumwa kwenda katika nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe. Na Biblia hapa imesema aliwaacha ili awajaribu. Aliwachagua mataifa matano, akasema nyinyi mtawajaribu wana wangu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio Israeli mwenyewe sasa, uko kwenye kipindi cha kujaribiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu jinsi alivyo ni Mungu wa upendo. Amena. Anatupenda kuliko sisi tunavyojipenda. Anatuthamini kuliko sisi tunavyojithamini. Anatujua kuliko sisi tunavyojijua. Mbele za Mungu tuko wazi. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akasema Mungu ananijua, ananijueje? Bwana asifiwe sana. Mungu anakujua kila kiungo kilicho ndani yako, kinachoonekana na kisichoonekana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mmoja nilizungumza jambo moja sehemu moja, nikasema hivi, unajua nywele ni kiungo kilicho hai? Wengine ataniuliza sasa, ambao wana nywele inakuwaje? Bwana asifiwe sana. Hivi unapokundana na hatari ngumu sana, cha kwanza wakati mwingine kinachokushtua wewe na kukupa taarifa ni nywele zako, si ndio? Na Biblia hapa imesema aliwaacha ili awajaribu. Aliwachagua mataifa matano, akasema nyinyi mtawajaribu wana wangu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio Israeli mwenyewe sasa, uko kwenye kipindi cha kujaribiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu jinsi alivyo ni Mungu wa upendo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa Mungu huwa anaachilia jaribu. Hebu angalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10. Kama kuna msomaji hapo naomba some kidogo hapo tuone. Wakorintho wa kwanza 10 ule mstari wa 13.
Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Amen. Mungu alipowa Amen. Kama liko ndani ya uwezo wa mwanadamu, ni wakati wa kwako wewe kupambana, kwa sababu baada ya hilo jaribu Mungu ameweka na mlango wa kutokea. Wewe unayesema jaribu hili limenishinda, ukujiongeza. Hebu nisikilize. Mungu amekupa jaribu la umaskini. Amena. Mungu amekupa uwezo, anasema mwanangu, nitakupa shilingi 1000 ukanunue kanda mbili usichomwe na miba. Halo? Wewe unasema kwa shilingi 1000 sitapendeza, ngoja nijiongeze, niuze mwili nipate 5,000 nivae sendo. Sijui unanielewa? Jaribu lile ambalo alikupa Mungu umeshinda, ila umezalisha jaribu lako, ndilo unaloliona linafaa, alafu baadaye unasema nilikutana na nini? Jibu, malizia. Si utasema nilikutana na jaribu? Halo? Si ndivyo unavyosema?
Jaribu ambalo Mungu ameliacha kwa mwanadamu lazima liwe na mlango wa kutokea. Hawezi kuweka jaribu ambalo halina mlango wa kutokea, kwa sababu hataki mwanadamu yeyote aangamie katika dhambi. Anataka wanadamu wote waokolewe, na Mungu hawezi kuruhusu wewe upate mateso kwa sababu atajua atakupoteza. Na mawazo ya Mungu ni kukuokoa. Mungu ni Mungu anayetuwazia mema. Amina. Mtu yeyote unayemwazia mema, hata wewe kwenye familia yako na watoto wako, una ndugu, marafiki, jamaa, ingawa wewe kwenye maisha yako una ubaguzi, lakini Mungu hambagui mtu. Mungu anatupenda wote na hataki hata mmoja angamie. Kama ananipenda mtu, kupenda wewe. Kama alimpenda Lazaro aliyekuwa amekufa, waliposema ndugu zake ananuka, yeye akasema ni mzima. Wewe unayetembea ni zaidi sana. Kwa hiyo jaribu ambalo amelileta Mungu ndani ya mwanadamu lazima liwe na mlango wa kutokea. Hebu niambie, labda nikuthibitishie, jaribu 100% ya jaribu la mwanadamu analoliongeza linatokana na tamaa yake mwenyewe. Halo? Fungua kitabu cha Yakobo. Yakobo 4 ule mstari wa kwanza.
Yakobo 4:1 anasema, vita yatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humo katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu?
Nasema vita yatoka wapi na mapigano yanatoka wapi? Si katika viungo vyenu? Utanisikiliza kwa makini sana. Mtu yoyote anapoleta tamaa katika kuiba, lazima kunakuwa na vita. Hebu jiulize mwenyewe, ulipokuwa unataka kufanya uasi mbele za Mungu, angalia vita iliyotokea ndani yako. Ngine unaenda, ngoja niende. Ila jamani, sina mkosea Mungu hapa. Ila sasa maisha haya mpaka lini? Jamani, wakati hivi Mungu nifanye nini? Niende nisiende? Jamani, hili jaribu limekuwa gumu mno. Kwani majaribu wamepewa wangapi? Naona hiyo vita inayotoka ndani, mapigano ndani, kunakuwa na vita kali, kwa sababu mle ndani iko vita, iko roho ya shetani, iko roho ya Mungu, kwa sababu Mungu ni roho na shetani ni roho. Kwa hiyo ndani wanapambana, lakini Mungu jaribu lako alishalishinda, ila linalobaki saa hizi unalitumia ni la shetani. Hapa wote hatujaokoka. Amena. Wapo waliokoka, wapo waliokoka. Kuna wakati hata kama wewe hujaokoka, inaweza ikafika saa 4 unasema saa 4 bado niko kilabuni, ila mimi mjinga, saa 4 niko kilabuni, ngoja nirudi. Alafu natoka mlangoni nasema, mwingine anasema njoo umalizie kalita aka, unasema ngoja, lakini muda umeenda, ila bwana ndakunywa kesho, ngoja nije nimalizie bwana. Unaiona vita iliyopo ndani, kunakuwa na vita, na hizo vita ziko ndani ya viungo vyenu, kwa sababu akili inataka kutoka, roho inataka kutoka, lakini wakati mwingine ile lakini nakwambia rudi kamalizia haka bwana, kwani kuna tatizo gani? Lakini ndani ya nafsi yako unajua usiku huu aheri uko njiani, sijui. Amen. Kama liko ndani ya uwezo wa mwanadamu, ni wakati wa kwako wewe kupambana, kwa sababu baada ya hilo jaribu Mungu ameweka na mlango wa kutokea. Wewe unayesema jaribu hili limenishinda, ukujiongeza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumefanya kazi nyingi sisi, tumekutana na changamoto za kila namna.
Huko kwingine hata nyinyi wafanyabiashara wa mpunga mtaniambia, kuna sehemu nyingine mnaenda kununua mpunga, mwenye mpunga na kuachia kienge, anasema wewe pimaga, mimi naenda shamba, naenda kazini kwangu, utakuja niyakute matokeo. Amen, anakuacha peke yako. Ukipima kwa uaminifu bila hatia yoyote, huwezi ukakosa faida. Ukiingia kwa kusema hata nichote kakiganje, wewe unaanza kuleta habari za kusema yule mtu mchawi, kwa sababu
Ukiongeza debe mbili hapa, si utaongeza utanunua wax. Na wewe unasema ila ukipaka wax kanapendeza.
umejiongeza. Unachukua vipeto viwili, kesho zikipoteza kwa kuna kusema yule jamani mchawi bwana. Yule sio mchawi, mchawi ni wewe. Na umeachana na maagizo ya Mungu, umejiongeza. Yaani umeleta tatizo juu ya tatizo, ndilo linalokutafuna, sio yule. Ndilo sisi tulio katika dunia hii tunalalamika sana kwamba Mungu ametupa majaribu, majaribu, majaribu. Hatuangalii majaribu aliyotupa yanaishia wapi, ila tunaongeza na ya kwetu. Bwana asifiwe sana. Hebu niwaambie vijana, vijana iko hivi. Amena. Unamtongoza binti. Amena. Mnakuwa mmekubaliana, sawa, safi safi. Unakuja hapa unafundishwa neno la Mungu. Amena. Unasema hivi, kumbe uzinzi dhambi. Mwenyewe unasema ila kweli ni dhambi. Sasa yule binti akinipiga, alafu wewe mbona maskini tu, ukiongeza debe mbili hapa si utaongeza utanunua wax. Na wewe unasema ila ukipaka wax kanapendeza. Umejiongeza. Unachukua vipeto viwili, kesho zikipoteza kwa kuna kusema yule jamani mchawi bwana. Yule sio mchawi, mchawi ni wewe. Na umeachana na maagizo ya Mungu, umejiongeza. Yaani umeleta tatizo juu ya tatizo, ndilo linalokutafuna, sio yule. Ndilo sisi tulio katika dunia hii tunalalamika sana kwamba Mungu ametupa majaribu, majaribu, majaribu. Hatuangalii majaribu aliyotupa yanaishia wapi, ila tunaongeza na ya kwetu. Bwana asifiwe sana. Hebu niwaambie vijana, vijana iko hivi. Amena. Unamtongoza binti. Amena. Mnakuwa mmekubaliana, sawa, safi safi. Unakuja hapa unafundishwa neno la Mungu. Amena. Unasema hivi, kumbe uzinzi dhambi. Mwenyewe unasema ila kweli ni dhambi. Sasa yule binti akinipiga, alafu wewe mbona maskini tu, ukiongeza debe mbili hapa si utaongeza utanunua wax. Na wewe unasema ila ukipaka wax kanapendeza. Umejiongeza. Unachukua vipeto viwili, kesho zikipoteza kwa kuna kusema yule jamani mchawi bwana. Yule sio mchawi, mchawi ni wewe. Na umeachana na maagizo ya Mungu, umejiongeza. Yaani umeleta tatizo juu ya tatizo, ndilo linalokutafuna, sio yule. Ndilo sisi tulio katika dunia hii tunalalamika sana kwamba Mungu ametupa majaribu, majaribu, majaribu. Hatuangalii majaribu aliyotupa yanaishia wapi, ila tunaongeza na ya kwetu. Bwana asifiwe sana. Hebu niwaambie vijana, vijana iko hivi. Amena. Unamtongoza binti. Amena. Mnakuwa mmekubaliana, sawa, safi safi. Unakuja hapa unafundishwa neno la Mungu. Amena. Unasema hivi, kumbe uzinzi dhambi. Mwenyewe unasema ila kweli ni dhambi. Anaendelea kukutegemea na wewe huna ratiba naye. Mwisho wa siku ule ushawishi wa yule utakunasa tu, utakwama. Hata mabinti ndivyo ilivyo. Watu wengi hawaridhiki na hali walizonazo Mwisho wa siku, kuanzia leo, acha kujiongeza sehemu yoyote, acha. Usilete tatizo ndani ya tatizo. Usipite kwenye hatua ukasema jaribu lilinizidi. Sema nilijiongeza. Amen. Umepewa na Mungu hela yako. Mungu hataki mtu mmoja alale na njaa, haijawahi tokea. Mungu kwa mapenzi ya watu wake. Mungu akisema leo utakula mboga za maboga, kama amekupa mboga za maboga, amekupa na chumvi, sema asante Mungu. Usije ukasema yeye amenipa mboga za maboga, inatakiwa mboga za maboga peke yake sio tamu, ngoja nichanganye na kanyama. Ako kanyama ndio umejiongeza sasa. Umechukua jaribu la Mungu, amekuchepusha, umepita salama, unafika mbele unasema Mungu, ako kajaribu niliko nipa wewe ni kadogo, nataka la kwako kubwa. Wakati mashine ya Rafa ndio mashine iliyo inakuwa inasifika kwa kina mama waliokuwa wanafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana. Ndugu Peter anasema kwa Rafa, wewe hatukiwaachia wale wa mama viungo visivyoonekana. Nikisema wewe una tamaa, utaniuliza tamaa iko wapi? Si ndio? Na kibaya zaidi, katika haya mapigano yanayopigana katika viungo vyetu hakuna anayeyaona. Hivi roho yako inavyokuambia kwamba acha, na nyingine nakwambia nenda, nani anayeona? Ila ningekuwa ndio mimi nasema twende, ningeweka ushahidi. Lakini vita ni ya ndani. Kila mmoja ana vita yake, kila mmoja ana kilio chake, kila mmoja ana machozi yake. Kubali kwamba hii vita ya tamaa ya viungo vyetu hatutaimaliza. Kinachotakiwa ukubali, useme basi, mimi siwezi, nimwachie Mungu atawale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa Biblia inasema hakuna jaribu lisilo na mlango wa kutokea. Amina. Lakini wakati mwingine unaanza kuwaza, huyu safari alipata laki, ameacha pakuja kufanya usafi kanisani. Huyu safari hii ana 50,000 kuja kanisani nampigia simu, halo, uko wapi? Baba, niko bize. Unajua tu alipata ile 50,000 juzi. Aachilie baraka sasa kwa watu wote hapa ndani, ndio atakuja kufagia. Hamisi, una milioni 50 utafanya. Amina. Lakini wakati mwingine unaanza kuwaza, huyu sio huyu, wapo hapo wengi. Yaani kuna mwingine hapo anasema mimi nikipata debe 50 za ndio na uwezo kwenda kununua polini gunia 10 humu kwa Rafa hawanioni kwenye ibada. Na Mungu amejua, amepiga tiki kwamba huyu mpaka abadilishe tabia, huyu mpaka aache kujiongeza, huyu mpaka aache kujifananisha, ndipo atakapomuinua. Wakati huo umenyamaza kupata. Jamani, sisi ni wana wa Mungu. Mungu anatuwazia mema. Hakuna Mungu asiyemwazia mema. Kila mmoja hapa anatamani. Yaani kama Mungu anavyotamani twende tukaingie katika uzima wa milele, ndivyo Mungu anavyotamani wote tuwe na maisha mazuri. Mungu hataki watu maskini. Labda niwaambie hivi, Mungu hataki watu maskini. Ndio maana anasema nitaubariki uzao wa tumbo wako. Huwa unabarikiwa umaskini, ila ameacha umaskini kwa sababu ya roho za watu zilizo ndani ya mioyo yao. Katika 100 tukiwa na milioni 10 10, wote tunaenda jehanamu, hakuna kwenda peponi. Sasa Mungu atawabariki. Anza kujichunguza ndani yako, usije ukasema ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya neno lako lililokwenda juu ya watoto wako.
Mara moja Bwana ukamjalie neema na hekima ya kuweza kulijua na kulitafakari kwa kina zaidi sana. Mungu ukalisimamia neno lako. Sisi ni watoto wako, tu kazi ya mikono yako, tunakuhitaji wewe peke yako, ukabaki kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Tunajikabidhi kwako.